Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kubwa kabisa ni kwamba tuna habari ambayo nadhani mtaona labda kama Azam Football Club tumewahi sana kuanza kufanya mchakato huo. Tuna dirisha dogo linakuja, na dirisha dogo msimu huu ni kwamba litakuwa halina mapumziko kama tulivyozoea. Nadhani TFF ilishaweka wazi kabisa kwamba ligi itaendelea na dirisha dogo muda ukifika utatangazwa. Timu zitakuwa zinafanya usajili wakati ligi ikiendelea. Lakini normally tulizoea kwamba ligi inasimama baada ya raundi ya kwanza kuisha, alafu tunaendelea na usajili. Lakini system ya bodi ya ligi na TFF msimu huu imebadili taratibu kabisa kwamba clubs zitaendelea kusajili, lakini wakati huo huo ligi inaendelea. Of course TFF na bodi ya ligi wao ndio wasimamizi wakuu wa ligi. Nadhani kuna kitu ambacho labda wamekiona ipo haja ya ligi kuendelea na usajili kuendelea kama kawaida. Lakini sisi kama Azam Football Club tumeona ni bora tuanze mapema swala zima la kulitumia dirisha dogo kwa maana ya kuweza kufanya mabadiliko ndani ya timu. Kwa kifupi ni kwamba tulikuwa na mchezaji kutoka Ghana, Yahaya Mohamed, ambaye kwa muda mrefu tumemchukua na tumeweza kuwa mchezaji wetu wa kimataifa kutoka Ghana. Nichukue nafasi hii kusema kwamba hatutoendelea tena na huduma yake, kwa maana kwamba atakuwa mchezaji wa kwanza wa kimataifa ambaye atakuwa hatutokuwa naye. Na Yahaya jana alikuwa na viongozi wa Azam Football Club kuzungumzia swala lake. Viongozi wa juu wamekaa wameongea naye. Naongea na nyinyi ni kwamba Yahaya Mohamed from now sio mchezaji tena wa Azam Football Club baada ya makubaliano kati yake na uongozi wa Azam Football Club, kwa maana kwamba Yahaya leo anatarajia kuondoka kurejea Ghana tayari kwa maisha yake mengine ya mpira. Mchezo wa mpira ni changamoto kubwa. Unaweza ukacheza sehemu ukafanya vizuri, lakini unaweza ukaenda sehemu mpira kwa kukataa. Lakini sisi kama Azam Football Club tutamkumbuka Yahaya kwa maana ya yale ambayo ameyafanya ndani ya timu. Kwa wale wenye kumbukumbu mtakumbuka last season tulikwenda Mapinduzi Cup. Ni mchezaji ambaye alikuwa na chachu kubwa, aliweza kuibeba timu tukaweza kuchukua ubingwa kwa maana ya kufunga magoli katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup, na Azam ndio mabingwa watetezi wa Mapinduzi Cup hivi tunavyoongea na nyinyi. Lakini Yahaya ndio mchezaji ambaye alitufungia goli la kwanza la msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakati tumetoka pre-season Uganda. Alikuja hapa mechi ya kwanza yeye ndio amefunga goli, na of course kwenye pre-season tukiwa Uganda aliweza kufanya kazi nzuri sana na akaweza kuonyesha uwezo mkubwa kwa wale ambao walikuwa wakishuhudia mechi zetu tukiwa kwenye pre-season Uganda. Aliweza kufanya kazi kubwa, lakini mpira ndio mpira. Kuja kwenye ligi kidogo mambo yake yakawa sio mazuri sana, akawa na injury nyingi, anaumia. Kwa hiyo ninavyoongea na nyinyi ni kwamba Yahaya Mohamed kuanzia jana tayari ameshachukua release letter yake kutoka uongozi wa Azam Football Club, na leo anafanyiwa procedure za kuweza kusafiri kutoka hapa nyumbani Tanzania kuelekea Ghana. Sasa labda watu wengi watajiuliza baada ya Yahaya kuondoka, who is next? Uongozi wa Azam Football Club unaangalia zaidi sasa hivi kuweza kufeed katika nafasi ya ushambuliaji. Wengi mmekuwa mashuhuda kwamba tunashinda, lakini tunashinda kwa magoli machache. Kwa hiyo tayari ruhusa imeshatoka kwenye bodi ya ligi kwamba viongozi, kocha mwenyewe waweze kukaa kuangalia kwamba mchezaji gani ambaye anaweza kuja kutusaidia au kuongeza nguvu ndani ya timu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana ya awamu ya pili inayofuata ya ligi baada ya kumalizika hiyo.